Tutoboi, kwa sababu hawa wanataka kutumia loophole ya kwamba sisi tuna mashabiki wengi, tuna viongozi wengi wa serikali, si nini, watatusimamia, watatutetea. Kuna kipindi kuna jambo lilishawahi kutokea, sawa? Tenga alishawahi kuwapiga nyundo Yanga kwa
Yes, kwa kugomea mechi ya mshindi wa tatu.
ikaenda mpaka bungeni. Bungeni watu wakasimama, unajua pale kumegawanyika, kuna Yanga kuna Simba. Huko huko.
Mtanikute ikawa kubwa.
Unawambia Tenga alitaka mpaka kujiuzulu. Lakini baadaye tu hekima za watu, ona basi basi basi, hatutaki kwenda huko. Sasa kitu ambacho anakifanya Wallace Karia, anataka kuonyesha kwamba soka letu natakiwa liendelee. Soka letu lisiende kwa sababu Simba ina mashabiki wengi, Yanga ina mashabiki wengi, sijui kiongozi fulani ana nguvu fulani, tunanyosha. Kuna kauli moja kaizungumza, kama utakuwa umeifuatilia. Anasema amewafavor sana Yanga kwenye uongozi wake kuliko, amefavor sana klabu ya Yanga kuliko, maana kuliko Simba.
Katika uongozi wake klabu ya Yanga ndo ameifavor sana klabu nyingine ile
Klabu nyingine ipi tena Simba?
kuliko Simba. Ndio
Na Simba hiyo hiyo Wallace Karia ndo na watu wanasema kwamba Simba yeye shabiki wa Simba.
ana vinasaba nayo mara yeye.
Hivi wewe ni shabiki wa Simba alafu unaijali Yanga. Kuna favor fulani ambayo Simba inawezekana wanakuwa wanyonge. Unajua kuna wakati baba mwenye hekima anafanya kitu kimoja. Baba, mfano babangu mimi, sawa, akikutana mimi na wewe tuko pamoja, baba yangu kanikuta ana shilingi 500, sawa.
Ndio
Baba mwenye hekima anipi mimi hela, nakupa wewe.
mwenye hekima.
Mwenye hekima hanipi mimi hela, ambaye mimi ni baba yangu, hanipi mimi hela, anakupa wewe. Sasa wewe utaanza kujifunza kwamba kwa nini kanipa mimi, hajashindwa kumpa yule babake ambaye unajua yule ni babake. Wallace Karia anazungumza kama ni shabiki wa Simba. Inawezekana favor nyingi hawapi Simba, anapa Yanga. Naye mwenyewe kasema hivyo. Umeelewa kwa nini? Sasa wewe ni akili yako kujua huyu mtu ananipa kwa nini? Anataka kuweka mambo sawa sawa.
Hapana, sio kaanza kuongea ongea
Ehe, na ndio maana alivyotoka sasa hivi ametoka wazi kabisa. Na mtu anapokuja kutoa neno, sawa, aliji neno bila sababu. Alichokisema Wallace Karia amejibwaga, hataki lawama tena baadaye. Sijasikia kauli ya Wallace Karia, nimesikia maamuzi ya Yanga. Manake Yanga watakuja kulia. Iwe kwa wale, sijasikia maamuzi ya Engineer Hersi Said. Nimesikia maamuzi ya Yanga, kwa maana Yanga wao wamekubaliana. Sasa kuna mtu atakuja kulia kwa kilio kibaya sana. Hii kauli aliyoisema hii, huu ni mtego. Imewafeva sana kuliko baba yangu aseme amekusaidia sana wewe kuliko mwanangu.
Yanga. Kwa hiyo
Mtu mwenye haki kupewa ni mwanae, alafu anakupa wewe, alafu uje kuzingua tena.
afu bado unaleta chokochoko
Maana yake kawiambia jamii, jamani, huyu mimi nimembeba vya kutosha.
vya kutosha na haridhiki,
Kinachofuata nitanyoka naye, nitaruka naye.
atajua mwenyewe. Kwenye A tunaweka A
A ni A. Kwa hiyo Yanga vitu ambavyo wanavifanya, na hili liwe funzo pia hata kwa Simba. Wanajiona Simba na Yanga kama ni vilabu ambavyo havigusiki. Haya matukio ambayo unayaona haya yangetokea kwa Kagera Sukari, yangetokea kwa Mbeya City, yangetokea kwa Tabora, yangetokea kwa Ken Gold.
bora tungekuwa moja wapo hatunayo,
Yaani mmoja hapo sasa hivi analia huko kilio kibaya. Umeelewa?
ndio
Mbeya Kwanza ishai kutokea issue kama hii. Wachelewa uwanjani, si umefanya nini, si umefanya nini?
nyosha
Nyoshwa vibaya. Si umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivi vinakuja. Ambacho nakisema sasa hivi, Yanga wakae mkao wa kula. Mzee kanyosha mikono juu, amesema nimebeba vya, na sisi tumesikia na watu wamesikia.
vya kutosha, nakasema hadharani.
Siku akimpasua mtu wasije kulia tena. Kwa sababu mmoja akasema kuna vitu fulani watu waanze kutafsiri. Mtu akikwambia huo utoto, sawa eh? Alafu akwambia huo ujinga. Mtu akikwambia ujinga, anataka kukuadhibu utakapofikia kwenye upumbavu. Ukifanya upumbavu akwambia nilimwambia huyu, manake huyu alikuwa anafanya ujinga hataka kuelewa.
Anafanya ujinga
Upumbavu anakuadhibu. Ndio maana wengi hata kazini watu wanafukuzwa kwa sababu ya upumbavu, sio ujinga. Ujinga umfukuzishe mtu kazi. Manake ujinga ni pale umekosea, unaanza kuonywa. Bwana, hiki siko sawa. Umeambiwa hiki sio sawa, unarudi pale pale. Manake unafukuzishwa kazi kwa sababu ya upumbavu.
pumbavu, unarudia rudia.
Kwa hiyo Yanga watakuja kula nyundo mbaya ya TFF kwa sababu ya upumbavu. Na nimpongeze kwa mara nyingine tena Wallace Karia, katupa mwelekeo sasa. Katupa njia sahihi ya kuona wapi soka letu lianze kwenda. Amesimama kama baba, amesimama kama kiongozi wa ligi, amesimama kama kiongozi wa soka la Tanzania. La sivyo tungeanza kuvutana hivi. Sasa hivi utaniambia mechi haipigwi, dabi haipigwi.
Mechi ipo nyeupe kabisa.
Umeona dabi ipo eh? Dabi ipo.
Dabi ipo.
Sasa dabi ipo ni kwa sababu ya kauli ya Wallace Karia.
Mimi ni kongole sana. Tutapata mwingine wakati mwingine wa kusema ili tuseme tuliishia hapo.
Shukrani sana.
Asante sana.